Ukisoma historia ya Mtume na Khadija, Mtume sallallahu alayhi wa ali mwenyewe anatamka na kueleza kwamba Khadija ndiye aliyekuwa mwanamke na mtu akimliwaza Mtume baada ya matatizo aliyokuwa anakumbana nayo. Ukisoma tarikhi ya Khadija na Mtume, utampata Mtume mshauri wake mkuu katika mambo yake. Mtume akimshauri Khadija, Mtume akibadilishana mawazo na Khadija, Mtume akiambiana maneno na Khadija. Na ndiyo hapa ukapata ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wa ali hakumsahau Khadija katika maisha yake. Na alipokuja kuambiwa ni baadhi ya wake zake ya kwamba kwa nini kila siku unamkumbuka Khadija, hata ukichinja mnyama lazima uwapelekee sadiqati Khadija, marafiki zake Khadija. Kwa nini leo Mungu amekupa wanawake wadogo, wanawake wazuri? Mtume alisemaje? Mtume alisema Mungu hajanibadilishia mke kama Khadija. Aliniunga mkono wakati niko peke yangu, alinisaidia wakati sina mtu wa kunisaidia. Mtume akazungumza maneno mengi na mazito kuhusiana na jambo la Bibi Khadija. Lakini ikutoshe ya kwamba Mtume mwaka aliyokufa Bibi Khadija ni mwaka aliutangaza ya kwamba ni amul huzni, ni mwaka wa huzuni. Kwa nini? Kwa sababu Mtume amekosa mwenza wake, kwa sababu Mtume amemkosa mwenzake, kwa sababu Mtume amemkosa mshauri wake. Kwa hivyo ndani ya Uislamu hakuna mfumo dume. Mfumo dume si mfumo wa Kiislamu, bali mfumo wa Kiislamu mume mke ni mwenzake, mke ni mshauri mwenzake, mke ni mtu wa kubadilishana naye mawazo. Arrijalu qawwamuna ala nisa. Kwa hivyo aya haisemi ya kwamba wanaume wao ndio wenye nyumba na ndio wasemaji wa mwisho, na kwamba hawashauriwi, na kwamba lolote wanalolikata wao haliwezi kupingwa na ni sawasawa. La, ukizisoma haki za mume na mke hiyo huipati ndani ya Uislamu. Kuna swali moja hapa muhimu la kujiuliza. Je, mwanamke ni kiumbe dhaifu? Hal unsuru nisawi unsurun dhaif? Hivi ni kweli mwanamke ni dhaifu? Ndivyo Mungu alivyomuumba? Bali zaidi ya hivyo, hivi ni kweli mwanamke ameumbwa ni naqisatul uqul, wana akili chache, wana akili ndogo kama tunavyosema na kama tunavyoitakidi? La, bilaks, si sawasawa ya kwamba wanawake wana upungufu wa akili, si sawasawa ya kwamba wanawake ni dhaifu. Utaniambiaje ya kwamba wanawake ni dhaifu wakati wanawake na wanaume wameumbwa kutokana na asli moja? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'ani tukufu, ya ayuhan nas, enyi watu, ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida, muogopeni Mungu wenu ambaye amewaumbeni nyinyi kutokana na nafsi moja. Muogopeni Mungu ambaye amewaumba watu wote kutokana na nafsi moja. Watu wote yani inakusanya wanaume na inakusanya wanawake. Kwa hiyo sote tumeumbwa kutokana na nafsin wahida, kutokana na asli moja. Wajaala minha zawjaha, kalia virozo hivyo, wabatha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Min nafsin wahida wajaala minha, na akajalia kutokana na nafsi hiyo moja, biibara ukhra jamila wa ajmal, na akajalia na akafanya kutokana na asli hiyo moja, zaujaha, mke wake.